Ila yule ambaye atausema mimi sitaki kwenda peponi.
Naam.
Wakauliza masahaba kumwambia Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
waman ya aba ya Rasulallah, nani atakaokataa kwenda peponi? Kwa sababu kila mmoja akilala anaota aingie peponi. Mtume akafafanua akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakanitii mimi mtume na akanifata mafundisho yangu na maelekezo yangu niliyoyatoa, huyo atakuwa amekubali kuingia peponi.
Sallallahu
Waman asani faqad aba, yule atakaoniasi atakuwa amekataa mwenyewe. Kwa hiyo tunaona utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki kuona watu wanakwenda wapi? Motoni, ila ni kutaka kwao wao wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaisha tuongoza sisi, katuletea mitume, katuletea manabii, katuletea vitabu, kwa maana ya kwamba watu washike njia hiyo. Sasa una hiari mwenyewe kufata mafundisho ya Mungu na kuyafanyia kazi au kuyaacha na kuyapuuzia mbali ili uende motoni. Ndio maana tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea watu kama vile wakina Sheikh Balirusa, wakina Sheikh Zaid, wakina Sheikh Alfani, wakina Sheikh Maulid, wanatupa fikra nzuri za kutusababisha sisi twende wapi? Sio wao, wao wametumwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Ukitizama pale, alimtuma mtu mmoja anaitwa Sadiq, akamtuma na mtu mwingine anaitwa Masduku. Mtu mmoja anaitwa Sadiq, mwingine anaitwa Masduku. Kwenda kwa bwana mmoja anaitwa Antiochus ibn Antiochus. Kwa nini hawa watu walitumwa kwenda kwa huyo mtu? Alikuwa ni mfalme, kana ya'budu al-asnam, alikuwa kazi yake ni kuabudu masanamu, na ambaye anakataa kuabudu masanamu anauawa, kama hao waliotokea huko Burma huko, wanalazimisha Waislamu waabudu masanamu, sivyo wanawachinja. Tumeona jinsi wamevochinjwa chinjwa.